Harakati za Mwaikenda zinakuletea baadhi ya mambo yaliyojiri wakati wa ufunguzi wa Chama cha Walimu Wakuu wa Shule za Sekondari na za Msingi kwenye ukumbi wa Jakaya Kikwete, makao makuu ya nchi Dodoma. Na hapa nawaletea Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akitoa agizo kwa halmashauri kutumia sehemu ya mapato yao ya ndani kujenga uzio katika shule kwa ajili ya usalama wa wanafunzi na rasilimali.
Eneo jingine lililozungumzwa hapa ni kujenga uzio wa shule kwa lengo la kuimarisha usalama, lakini pia udhibiti wa mazingira, na hasa wakati huu ambako tuna wanafunzi wengi na zile shule kuwa karibu na jamii. Hili nalo naliunganisha pamoja na hili la chakula kwa halmashauri. Nimepata kuzungumza na wenyeviti wa halmashauri kote nchini jijini Mwanza wakati wa kikao chao cha ALAT. Halmashauri kadhaa ziko, tumekategorize halmashauri, ziko halmashauri zinapata mpaka bilioni 40, bilioni 40. Na fensi wigo sio lazima uwe wa tofali tu, hata seng'enge, alama ya kwamba huku hupaswi kuingia, ambayo ukiamua kuzungusha eneo la hekta 5, eka 5 palipo na shule, kuyakava mabweni ambako wanafunzi wanalala, madarasa, kama ziko nyumba za walimu huko ndani, zile nyavu wala zifiki milioni 200. Tuna milioni 200 ngapi? Ni bilioni 48. Wakati serikali kuu inaleta fedha kujenga shule nzima nzima, madarasa kuongeza, nyumba za walimu, majengo utawala, inatengeza miradi ya maji, inajenga miradi mingine. Hii fedha yao inakaa wapi? Maafisa elimu wa mikoa na wilaya, nyie ni wajumbe wa kamati ya wataalamu ya halmashauri. Nyie ndio mnaandaa ajenda za kwenda kwenye baraza la halmashauri. Kwa nini mnajisahau? Kwa nini mnajisahau kuweka mpango wa ujenzi wa fensi kwenye shule? Maafisa elimu wa mikoa, nenda mkakae na maafisa elimu wa wilaya. Wao wa wilaya ndio wanaokaa kwenye vikao vya kamati ya kitaalamu ya halmashauri kushauri baraza la madiwani nini muhimu kwenye eneo hilo. Kwa nini msiweke umuhimu wa ujenzi wa fence? Mnaanza shule moja, inakuja nyingine na shule nyingine na shule nyingine. Tunashindwa nini? Ni mpango kazi tu wa halmashauri. Sasa nataka tusikie halmashauri, Mheshimiwa Naibu Waziri, nataka tusikie halmashauri zikiweka mipango ya ujenzi wa fensi kwenye shule ambazo serikali kuu imeijenga shule nzima, ili tuwalinde watoto wetu, na hasa shule tukaanza na angalau na shule za bweni. Na shule za bweni wala si nyingi kwa sasa. Kwa hiyo mngeanza kwenda na spidi hii tusingeweza kupata shida. Mkisubiri zikiongezeka itakuja kuwashinda. Leo halmashauri inaweza kuwa na shule 4 tu za form 6 ndio bweni. Mia, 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 mia nne toka bilioni 48, bilioni 25, bilioni 12. Tunashindwaje? Nenda mkasimamie. Nenda mkasimamie. Nataka tuanze kuona tutakapokuja ziara huku tutembelee shule ambazo zinajengwa fence sasa, ili tuwapunguzie kazi utawala wa
Hapa rais wa chama hicho Denis Otieno akitoa shukrani na pongezi kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuingiza fedha nyingi katika ujenzi wa miundombinu ya shule nchini pamoja na kutatua changamoto mbalimbali katika sekta hiyo, likiwemo hiyo ya kujenga uzio katika shule.
Katika changamoto zilizopatikana, manake kuna mazuri yaliyofanyika.
Kwanza tunamshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuingiza fedha nyingi katika miundombinu ya ujenzi wa madarasa. Kama ulivyosikia, tuna shule mpya zimejengwa katika mikoa 26, kuna shule za wavulana zimejengwa maalum na kuna shule za wasichana zimejengwa. Hii yote ni kukabiliana na idadi kubwa ya wanafunzi ambao kipindi kile kuna madarasa, ili tupate uwiano mzuri wa kila darasa watoto 45 kwa darasa. Lakini vile vile tumeona kuna ongezeko kubwa sana la ujenzi wa vyoo, ambayo matunda ya vyoo ambayo yalikuwa yanaleta msongamano katika mashuleni. Sasa haya yote kuanzia madarasa, majengo ya shule mpya na hivi vyoo vimeondoa zimeondoa wanafunzi wengi katika darasani na kuondoa changamoto ile ya msongamano wa wanafunzi. Ila kwanza. Lakini pili, sasa tumeona Mheshimiwa Rais kama mwaka jana wakati tuko kwenye kikao chetu cha Mwanza alituahidi kwamba atapandisha madaraja na wale wanaostahili na wale ambao pia walikuwa wamepunjwa mapunjo yao pia watapewa. Tumeona mwaka huu ametekeleza ahadi yake, walimu wote wamepewa madaraja yao kama yanayostahili na pia wamesereshwa madaraja hayo. Kwa hiyo sisi tunafurahi na tunampongeza kwa hilo, na tunaamini kwamba ni mama ambaye ni msikivu, ni mama ambaye akiahidi anatekeleza na kweli ametekeleza. Lakini pia tumeona katika kazi zake zote alizozifanya, sio katika elimu tu, tumeona kwenye idara ya afya na mengineyo. Sasa changamoto zilizotokea tumeona, na kama tumeona tumepeleka pale na ombi letu kwa Waziri Mkuu ambaye yeye ndio alikuwa mgeni rasmi, kwamba tuna changamoto ya usafiri hasa shule zile za kutwa, kwa sababu kuna shule zingine zile za kutwa ziko nje kidogo na makao makuu ya nchi ya wilaya. Kwa hiyo zile pikipiki tukipewa, hawa walimu au wakuu wa shule watafanya kazi zao vizuri ili kumsafirisha yeye na kupata maelekezo kutoka shuleni kwake kwenda makao makuu ya wilaya. Lakini pia tumeomba usafiri kwa shule za mabweni. Kama tunajua wanafunzi wanakaa pale, wanalala pale, lakini wakati mwingine inatokea changamoto, mwanafunzi ameugua usiku ghafla. Maana yake huyu akiugua ghafla kama ana usafiri, maana yake kuna changamoto kubwa ya mwanafunzi akaweza kupoteza maisha au yoyote. Sasa tumeomba hili ili changamoto ya usafiri itatuliwe na serikali. Na pia kama mmesikia nyinyi waandishi wa habari, amesema kwamba ameibeba, naenda kumshawishi Mheshimiwa Rais kama ikiwezekana tupate vyombo vya usafiri. Lakini pia tumeomba ongezeko la fedha ya chakula. Kama mnakumbuka hizi fedha ni kidogo zilizokuja. Sasa 1500 kuingia kwenye soko, ukiangalia soko la sasa hivi hauna uhusiano, hazilingani. Kwa hiyo tumeomba hizi fedha ziongezeke walau kutoka labda 1500 mpaka 3000 ili kupunguza madeni ya wazabuni na pia wazabuni hao wapate haki zao kwa kusambaza chakula shuleni. Lakini pia tumeomba, kama mmeona, tumeomba uzio, kwa sababu kuna shule nyingi ambazo hazina uzio, lakini hii uzio ameshaanza kutekeleza kupitia halmashauri zetu kule. Kuna washaelekeza halmashauri wafanye hivyo na baadhi ya halmashauri wameanza kufanya hivyo. Kwa hiyo sisi tunasisitiza tu wale zile halmashauri ambazo hazijafanya hivyo basi waendelee kutoa miundombinu ya kujenga uzio shule ili kupunguza kwanza watu kupita pita katikati ya shule na kuinterrupt na masomo yanayoenda darasani. Lakini pia akijenga uzio, tukipata uzio, maana yake inapunguza mgogoro mkubwa kati ya wananchi na shule, na wengine wanaingilia ndani ya shule na wanajenga ndani ya shule, maana yake wanachukua eneo la shule kwa apati ya jamii. Kwa hiyo tukijengewa uzio itatupunguzia hizo adha. Lakini
Aliyewaletea tukio hili kutoka hapa makao makuu ya nchi Dodoma ni mimi Richard Mwaikenda wa blog ya taifa ya CCM.